Wanisaun kasiyat, fungu la pili hilo. Wanisaun kasiyat ariyat, na wanawake kasiyatun ambao wamevaa, ariyatun lakini wako uchi, wamevaa lakini wako uchi. Kimona kavaa nguo ile, lakini je, kavaa kweli? Ah, hajavaa, yule kwa uchi. Hiyo kasiyatun ariyat, wamevaa lakini wako uchi. Hapa ameandika kasiyatun ariyat talbasu dayiqatan, ni wanawake wanaovaa nguo zinazowabana. Mwanamke aweza akanunua baibui lake zuri pana akalipeleka kwa fundi, kwamba mpweto mpweto huu siutake, hebu nibanie kidogo. Anabaniwa pale kibaibui chake, basi adhihirishe shepu yake kutaka kuwaonesha watu. Kavaa baibui lakini lambana, manake kavaa yuko uchi huyu. Kwa nini? Sababu hakutakikana kuonyesha umbile lake hili. Na sifa ya nguo ya mwanamke iwe ni fadhofadho, fadhofadho, yani pana. Sifa ya nguo ya mwanamke alimsifu mwili wake. Kasiyatu na ariyat, wamevaa wako uchi, kwa maana talbasu dayiqa au shafafa, anavaa inayoonya shafafa, au kasira, au kavaa kiguo kifupi, kiguo kifupi amevaa, afu akitembea ifanya aishikilie hivi. Sasa aishikilia nini? Na wewe ulitaka iwe hivyo, kwamba eti hataki aonekane. Basi ajabu tu wanawake hawa. Au ikawa inastiri baadhi ya mwili wake, lakini baadhi ya mwili mwingine au sehemu nyingine ya mwili iko wazi. Mavazi ya wanawake mtihani. Kasiyatun ariyat, wamevaa lakini wako uchi. Na wako walio tafsiri kasiyatun, wamevaa kutokamana na neema za Allah, alafu ariyat kwa maana wako uchi kutokamana na kumshukuru Allah juu ya neema zake. Wamevaa maana yake Allah kawastiri kwa neema zake, lakini ariyat wako uchi kutokamana na kutokumshukuru Allah. Haya wameyasema, lakini haya ni sawa.